Jambo mpenzi msikilizaji, nakushukuru kwa mara nyingine kwa kujitolea kuona sehemu hii ya channel hii yangu. Leo ningependa kumalizia sehemu ile ya kwanza kuongelea juu ya wanaume au jinsia ya kiume, jinsi gani wanajiingiza kwa anasa au kwa matendo mabaya. Sehemu hii hapo nyuma kwanza tuliona kwamba wanaume wengi wanatumiwa na shetani ili kutenda mambo ambayo hayastahili. Leo tunataka kuangalia ni jinsi gani hawa wanaume watajiingiza kwa usherati. Ibilisi ameweza kugundua kitu kimoja kwa maisha ya binadamu, kwamba binadamu anapenda mali na mitindo. Kwa hivyo shetani ameweza kuja na mitindo tofauti tofauti na njia tofauti tofauti za kupata mali ambazo tuliongelea kwa sehemu ya tatu hapo nyuma kidogo. Na pia ameweza kugundua kwamba kwa hizi sehemu mbili ni sehemu kuu ambazo dada zetu wanazipenda sana kutoka kwa wanaume. Ndio sababu utaona wasichana wengi wanaanguka kwa mikono ambayo ni ya watu ambao hawastahili, wa kuwatumia tu kisha wanawaacha. Mwanamume ambaye ana mali atajiingiza kwa usherati kivipi? Nataka uangalie watu wote ambao wako na pesa ama wako na mali, wako na magari, wanaishi maisha mazuri, wanaishi maisha ya aina gani? Wengi wamejiingiza kwa anasa. Kwa hivyo utapata kwamba mwanaume wa aina hii, anatumia mali yake kuwashawishi dada zetu ili kuingia kwa usherati bila kujua. Atatumia pesa, gari na majigambo mengi ili kumpata msichana. Na kwa sababu wasichana wanapenda hivyo, watakubali kiurahisi sana kutumiwa na huyu mtu, wakiwa na lengo kuu kwamba wapate pesa. Lakini mwishowe hupatikana wamejiingiza kwa anasa na hata kuweza kuharibu miili zao kwa kuwaangalia hawa wanaume, na wengine hupata magonjwa ya zinaa. Msichana hushawishika sana na kwa urahisi zaidi ikiwa ataendewa na mtu ambaye ako na mali. Kwa sababu gani? Wasichana wanaangalia vitu viwili kwa mwanaume. Kwa kina huyu mwanaume ni matajiri, kwa boma lao wanakaa namna gani? Yeye ni mtu wa aina gani? Ana vitu gani? Akishajua hivyo, itakuwa rahisi kukubali kuweza kutumiwa na huyu mwanaume, ambayo hii njia inamkosesha amani Mwenyezi Mungu, na ametaka leo hii msikie ili mubadilike. Sehemu nyingine ni kwamba upande wa mitindo utapata wasichana hupendezwa na jinsi wanaume wanavalia mavazi yao. Wengine wanapenda wale wanaume ambao wamezak nguo zao ama wamefungia chini ya matako yao, samahani kwa kutumia hilo neno.
Wengine wanapenda wale wanaofungia longi zao kwa kitovu. Wengine wanapenda wale wanaume wanaotembea utadhani wanarukaruka, wanabounce, wenyewe wanaita swag. Kwa hivyo mtu wa aina hii atakuwa rahisi sana kushawishi msichana na akubali na amtumie. Lingine, mtu wa aina hii hataki kujua ikiwa huyo msichana ni bibi ya mtu, mradi tu apatane na yeye na amwache hivyo. Kwa hivyo wanaume hutumia sehemu hizi kujiingiza kwa anasa na kutenda mambo maovu kwa kuweza kuwashawishi dada zetu bila kujua na kuwatumia vibaya, ambapo utapata hasira za Mungu zimeamuka. Ndio sababu utaona wanaume wanakufa kwa wingi na wanawake nao wanazaliwa kwa wingi. We jiulize, mbona? Mimi si mchungaji, lakini nikikupeleka kwa Biblia tunaambiwa tukiona haya yakitendeka tujue ni siku za mwisho. Kwa hivyo dada yangu, usiweze kushawishika kukubali mtu wa aina hii akutumie. Yeye ni wa kukutumia tu na kukuacha. Ikiwa uko kwa ndoa yako, shika mume wako, amini mume wako, na usiwahi ingia kwa matendo kama haya, kwa sababu ghadhabu ya Mungu ni kali. Na wanasema neno la Mungu hukata mbele na nyuma. Lakini unapomrudia Mungu utakubalika machoni pake, atakusamehe na utaendelea kuishi maisha mazuri. Kwa hivyo, hivyo ndivyo wanaume wanajiingiza kwa tendo la ndoa au kwa usherati kwa kutumia mali yao au fasheni, haswa wale watu maarufu. Umaarufu wa mtu utamshawishi sana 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 kufanya hivi, haswa pale kazini. Mtu anayefanya kazi kwa kampuni kubwa, mahali pakubwa, ataweza kushawishi wanadada na kufanya nao matendo hayo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza, na tafadhali tubadilike na tuweze kufata maneno ya Mungu. Asanteni sana.